Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.
Kikubwa ni mshukuru Mwenyezi Mungu kupata sare katika mechi ngumu kama hii. Nacheza na timu ambayo kwa ipo juu yetu na iko katika uwanja wa nyumbani na ina ubora wake mpaka kufikia katika mechi ya leo wenzetu walikuwa wameshafanya vizuri na maana wana pointi za kutosha juu yetu. Kwa hiyo kikubwa sisi tulichokuwa nakifanya kuja kupambana na kubiti ule ubora wao, tuangalie jinsi gani na sisi tunaweza kuangalia makosa atakayofanya labda tutumie kupata point. Lakini tumepata pointi moja, sio haba kwa timu bora kama hii. Hii ndio kutoka katika hiyo nafasi ya 14 unayosema ya chini kabisa. Lakini ya 14 sio ya chini kabisa, ya chini kabisa zipo nyingine. Kwa hiyo tukipata pointi katika mwendelezo wa ligi hii, basi automatically utakuta kwenye table unajipanga kutokana na mechi nyingine zinavyotokea matokeo yake. Kwa hiyo kikubwa usipoteze tu mchezo muhimu ambao kwa yote tisa ni mchezo muhimu kwetu sisi kwa maana ya away, na ukiangalia na nyumbani, hata unaweza ukacheza nyumbani kama kwa wenzetu wamecheza nyumbani lakini wamepata pointi moja. Na maana hata kwetu sisi inawezekana tukijihesabia na mchezo wa nyumbani kama hatufanyi kazi tunaweza tukapata pointi moja kama hivi, lakini sio haba kuliko kupoteza kabisa.
Na pili, nakubali yani matokeo ya mpira. Nilishasema awali kwamba hizi mechi zilizobaki ni za kumaliza ligi. Kwa hiyo mnapokutana na timu inayotaka ubingwa au kukutana na timu ambayo iko katika position sio nzuri, hali kama hii kitu cha kawaida sana. Nishasema toka awali. Wenzetu Mtibwa wako katika position nzuri, kwa hiyo nilitegemea kama mechi itakuwa ina ugumu, ina uzito ili kupata alama. Na mechi yenyewe mmeiona, na tutegemee kuona mechi ngumu hivi hivi mpaka mwisho wa ligi kumalizika. Lakini yote kwa yote nakubaliana na matokeo, tumetoka sare, tunaenda kujipanga kuhakikisha kwamba mchezo mwingine tunafanya vizuri, kwa sababu tunatoka sasa hivi tunajua kabisa tunaenda kutengeneza strategy gani ya kwenda kucheza away. Lakini yote kwa yote tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumepata alama moja, tunaendelea na mapambano bado yanaendelea. Kwa hiyo kutengeneza timu kurudi kwenye ubora kama ule sio kama vile maji ya moto na kuweka tea bag ukiweka sukari ishakuwa chai. No, ni process. Kwa hiyo lazima tuende hatua kwa hatua. Na naamini kabisa tunavyokwenda mpaka ligi inamalizika, basi tunaweza tukarudi kwenye ubora wetu. Lakini lazima tukubaliane na matokeo, ndio mpira. Yale mapungufu ambayo yamejitokeza tuenda kuyafanyia kazi, na yale mazuri ambayo pia yamejitokeza tukafanya kazi yale mazuri zaidi.
Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.